So guys, huyu ni Liz. Liz ako Saudi Arabia, mtoto wake amekufa. Ameomba ruhusa aende azike mtoto wake, Waarabu wake wamekataa. Tena ameambiwa na jirani ya kwamba mtoto wake amekufa, na akijaribu kupigia watu wao simu, simu zao zote zimezimwa.
Mnazima simu familia. Kwa nini mnanizimia simu? Mnanizimia simu. Niĩ no nĩndĩramenya ruo rwa mwana wakwa. Kwa nini mnazima? Kwa nini? Yeah, hi
So guys, huyu ni Liz. Liz ako Saudi Arabia, mtoto wake amekufa. Ameomba ruhusa aende azike mtoto wake, Waarabu wake wamekataa. Tena ameambiwa na jirani ya kwamba mtoto wake amekufa, na akijaribu kupigia watu wao simu, simu zao zote zimezimwa. So anaomba msaada. But for me guys, hawa Waarabu wanakuanga hivyo. Imagine unawaomba ruhusa wanakataa. Unawaombanga ruhusa wanakataa kabisa ukienda. Sijui wengine wanakaanga aje, hata mamako akufe wanakataanga kabisa, imagine. Sasa unabaki ukijiuliza, nitaenda mazishi nipoteze kazi ama ni kazi nitafanya? Maoni yako kama wewe Team Strong ni gani? Wacha tumsikize kidogo alafu mlete maoni.
guys. Nimekuja ku update. Nimekuja ku update kuambia mtoto amekufa, na Waiguru wangu ameniambia kama ninataka kurudi nyumbani kuzika mtoto. Ameniongelesha vibaya, lakini sitasema vile ameniambia. Nijilipie tiketi nirudi nyumbani. Juu hata nikirudi nyumbani mtoto wangu hatafufuka. Yeye anaongea tu vibaya. Ameniuliza faida ilikuwa wapi kukuja, alafu nirudi niende, please. Na najiomba Kenya wenye huruma na pia Team Strong, please, please nisaidieni nilipe ticket ya Arabia, please, nirudi home tafadhali, nikazike mtoto wangu for the last minute, please.
Yeah, so guys, is it possible mmesikiza Liz vile anasema? But I'm asking you guys, kwa sababu mmekaa na Waarabu mnawajua na mnajua sio wote, like they are not, they are very different. So maoni yenu ni gani? Is it possible for her to be permitted to go and bury her daughter?
Yeah, hello tena, nimerudi. Kuna watu wananiuliza kama niko na passport. Niko nayo. Najua Kenya there is love. Please. Passport niko nayo. Kenya tunataka ni ticket. Hata kama ni Air Arabia mtanibukia. Yeah. Naomba tu mnisaidie nilipe ndege niende nikamzike mtoto wangu. Yeah. Inauma juu nimeambia Waiguru wangu na niongeleshia vibaya, hata sijafanya kazi, niko kwa room yangu. Ameniambia yeye hana pesa za kutosha, nijilipie nirudi nyumbani. Yeah, hello tena, nimerudi.
So guys, ndio maana nilikuwa nawaambia mnaonanga, sorry guys, mnaonanga saa zingine nikiwaambia vitu zingine mnaona kama mimi ni mwenda wazimu. Kila saa nawaambianga muweke pesa, muweke tu hata kama ni 1000 riyals, weka hiyo pesa ikuwe ya emergency. Weka tu kwa nyumba ya Mwarabu, hakuna mtu atakuuliza. Ikuwe ya emergency. Wakati ambao umepatwa na shida, unakuja kwa mitandao unaanza kulilia watu ukiwaambia wakulipie Arabia. Wewe mtu anakujanga kwa online anasema niko na 20,000 naomba muniongezee niende nikazike mtoto wangu, lakini unakuja hapa kwa mitandao unaambia watu, I'm sorry to say this, lakini guys, nataka kuwafundisha siri. Utafuta hata 1000 ama 2000 weka chini ya mattress, Ama uweke tu mahali popote. In case of anything, at least unaweza enda uchukue hiyo pesa. Lakini wakati ambao utakuja hapa umeanza kuomba makadama wenzako pesa na ujui kama the situation yenye uko nayo, they are battling the same thing. Vile wewe hauna pesa, pia your fellow kadamas hawana pesa. So una expect wao watoe wapi kama wewe hauna pesa? So manze, saa zingine tukuja online tukiwa tumeshika fungu maybe la tumeshika maybe 20,000 ama 30,000, tuseme tuko na hizo, tunataka tuongezewe at least. Lakini sasa unakuja empty handed na tumekuwa tukifanya kazi na wewe. Tunafanya kazi ya nyumba sisi wote. Si eti wewe unafanya kazi ya nyumba, mimi nafanya kazi ya hostess, ama maybe nafanya kwa restaurant, ama maybe mimi ni barista. No, tunafanya kazi the same. So manze, mimi nitaendelea tu na kuwafunza. Kama kweli wewe ni Mkenya unafanya kazi Gulf, tafuta tu pesa twa emergency ujiekee. Si eti nasema kuna kitu itatokelezea, lakini tafuta pesa ujiekee manzi. Emergency, pesa ya emergency. Huyu ndio mtoto.
Mwathani wakwa.
Yeah, hi guys.
So nataka kuwasomea comments tusikie vile watu wanasema after amekuja kwa mitandao na kusema anataka asaidiwe. Lakini hawa Waarabu inakuanga ni vingumu sana kukupea ruhusa uende ukazike mtoto ama mama ama baba. Wanaonanga ni kama unawacheza ama ni aje? Acha tusome comments. Kenyans, this woman is one of, can we stand with her arudi azike mtoto tu kindly? Yes, atarudi azike mtoto na mtamsaidia, lakini atapewa ruhusa na Waiguru wake? Haya, acha ujinga, fanya kazi, huyo hawezi fufuka tena. No guys, msiongee vibaya, juu hakuna mtu anajuanga ya kesho. Hugs, fanya tu kazi umalize tu contract. Yeah, I like that comment. Ha, pole but fanya kazi dadangu, lia uchungu ishe ufanye kazi. Amen. That is what I wanted to hear. Not me watching this after nimepigiwa simu mtoto wangu amekufa, but I thank my boss walinishughulikia nikaenda kumzika, tena wakanilipia flight na kurudi. May Allah bless them for me. Hugs mama. Yeah, that's why I'm telling you, Waarabu wote sio the same. They are totally different. Aya, pole sana, alafu Team Strong tujuane na kwenye tumetoka, tukue na group ya kusolve mambo kama haya. Hata mnaweza nituma niende niwa present. Si mi am in Kenya. Aya, huyu anasema guys, huyu ni Beth ama ni mimi naona zangu. I remember when my mom died, sikupewa ruhusa ya kwenda kuzika. Yeah, kuna wengine wanakupea ruhusa, wengine hawakupei ruhusa. Aki tusaidianeni tulipie huyu mwenzetu, namba iko wapi ama WhatsApp? Yes, mtamsaidia lakini atapewa ruhusa na bosi wake. I hugs Liz, I'm sorry, I can feel your pain mama. Utarudi home, guy akuhehe hinya. Pole sana our sister, may God give you strength and peace. Namba iko wapi tukuwekee kakitu? Hugs mama, Team Strong mwenzetu anatuhitaji please. Pole sana, weka namba, hakuna mwenye anajua ya kesho. Kuja live mama, we support you dear, you are one of us. Hawa watu wanakuanga wajinga sana, kwani ulikuwa unajua mtoto atakufa? Enda uzike mtoto. Same, hata mimi niliambiwa hivyo venye dada yangu alikufa. So painful. Mungu akupee nguvu dada. Wenye mnasema aendelee na kazi, what if that kid was only reason of working over there? Mkuwe serious. Sorry girl, lakini jaribu kuongea na agent kwanza. Oye, pole dada, Mungu akutie nguvu. Pole sana kamama, all shall be well. It won't be easy au watu kukuachilia once amekuongelesha hivyo, next of course watakuitisha papers za mochari. Utazungushwa hadi mtoi azikwe. Ewe Mungu, ewe Mungu, ewe Mungu wangu, mtie dada yetu nguvu, kufiwa na mtoto is so painful. Pole sana.
How long have you been there? Pole sana mama, Mungu akupe nguvu. My sis hakukuja kuzika my mom 4 months after she went to Qatar. Alikam kumzika after 2 years. Pole sana, how long have you been working there? Team Strong, please, muwe mkisave pesa just for emergencies like this. Exactly, that is what I was saying. But si pesa mob, we can make it. Me last time nililipa 1200 riyals, flight ilikuwa Ethiopian. Aki pole sana dadangu, jitie nguvu, kila kitu hufanyika kwa mpango wa Mungu. Woye, pole aki mama, hawa watu huwa wanaongea hivyo aki, but Mungu tu akusaidie. Na usirudi hiyo nyumba, go home, do the necessary, alafu rudi a new house. Ambia agent wako aongee nao, mtoto wako wanaweza kukuruhusu uende uko na mwezi ngapi. Pole sana, may God comfort you. Tunatuma wapi wenye tuko Kenya? Fanya kazi mama, wallahi I can't advise you juu wenye walimfanyia hivyo walikuwa you quit job, so lia tu, Mungu akutie nguvu mama. We, haki ni uchungu sana kupoteza mtoto wako ukiwa mbali jamani. Pole sana dadangu, Mungu akutie nguvu. Aki, I'm sorry, Aki, I'm so sorry. Take heart, God will make a way. The same happened to me. Nilijilipia ticket kurudi Kenya, 1200 Saudi Airline, direct from Jeddah to Nairobi. Pole my dear, take heart. God be with you darling. Mi nilifichwa hadi wakazika. You are lucky wamekuambia, they hide it from me guys. Sijawahi heal. Mwenye anahitaji group anikujia, hakikisha uko ready na nikusaidia only wenye tuko Gulf. Pole dear. Fanya tu kazi dada, juu hata Waiguru hawezi kubali. Na hata ukienda home saa hii ni kubaya. Fanya job, lia iishe, ndio sio rahisi, but jikaze, pole, pole sana. Kwani how long is your contract? Boss mpoa can just let you go hata one week, then kurudi umalize contract. God is good. Kuna wenye walisikiza and finally you will have closure. Kesho uko Kenya, Beth, Mungu ako na wewe. Be strong. Pole mami, it's so painful indeed. May God give you strength aki. I always thank God for my house to house company. Ukifiwa they pay for you to and from. Hugs. Pole habibi, take heart, haki ni painful. Waarabu ni maumbwa. Woye, pole sana kamami. Tunalipa wapi hii ticket? Until it happens to you ndio mtaelewa hii pain. Sis, please, the baby is dancing with angels. Just pray God akupe amani tena nguvu. Just focus and wait for contract ishe, then utabaki home and you will. Sorry dear, kuja live tuone vile tutakusaidia cause ticket ni around 200 riyals. So hata tukicontribute 50 riyals ama 100 itatosha. Sasa wewe drop your number kama uko na STC Pay. Nakumbuka my hubby alikufa nikiwa huku Saudia we. Ilibidi nilie tu na nikajitia nguvu but siku rahisi. I was almost running mad. Pole my sister. Uwi aki pole. God give you grace. Si upeane namba watu wakuchangie, we ni Mkenya mwenzetu. Kwani umekaa huko how long? Eka namba na ufungue group ama ulete namba yako nikufungulie group tuchange na anyone ako interested akam through. Girl, piga duru hiyo nyumba wakose amani and she will take you no matter. Pole dada, lakini jipe nguvu. Mungu ako na wewe, lakini hawa ni kama Hawananga utu. Juu ni mimi nimetupa wazazi, mama na baba yangu na brother yangu alizikwa jana. Jipe nguvu. Tumsaidie tu, tendeni wema, twende zetu please. Team Strong please, ukija Gulf please, kuna groups mingi ya Gulf ya kusaidiana mambo kama hii, unasaidika haraka but pole sister. Pin number watu watume kitu kama mtu ako nazo. So guys, aya pole kipenzi, Mungu akutie nguvu. Wewe fanya kazi, achana na mambo ya ticket. Ukienda kwani anafufuka, tulia, jipe moyo, lia yaishe. Ukienda nyumbani ukimaliza contract ukalie upya, tafuta pesa. Unaonekana hata kizazi una neema na kuombea kwa Mungu likujute jambo, utaelewa tu. Mwanzo ongea na boss wako sababu huyo ndiye atakumess ukiwa hadi na ticket. Exactly. Exactly. Mtamlipia ticket. What about exit visa? Boss wake akienda haribu kila kitu. Sio ticket itakuwa wastage tu. But sio kwa ubaya, tunapoteza hata wazazi na watoto na familia zetu tukiwa Gulf. We just cry and pray. Juu hata ukienda hizo pesa ndio zinahitajika, so huwa tunatoa pesa na kulia tu. Aya. Hata yeye atakufiwa tu, pole dear. Hata mi nilikuwa msick, ukimshow akupeleke hosi anakataa. Baadaye akaja akawa msick. Pia yeye hadi karibu azime jo. Ya dunia ni hapa hapa, weka namba tukuchangie. May God remember you during this period you are going through. Comment section ukicomment please, chunguza hiyo story mwanzo. Juu leo ni yeye, kesho ni wewe. You never know your tomorrow. Mtu haezi pata nguvu ya kuja hapa ka hana shida. Please be kind. I come in peace. Nipeane namba yako nikutumie leo na wewe kesho sijui ni nani. Ticket is around so far 2000 or less. I will pay 500 riyals for your ticket. Anyone willing to help the lady, inbox, we put this together and get her a ticket. So guys, allow me to end this video here. But tumuombee tu, kama wataitikia ni sawa, kama watakataa ni sawa. Yeah.